Ee Bwana Yesu, ukatusaidie yale yote tunayoenda kujifunza yakapate kibali machoni pako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Nataka leo tukajifunze ili uweze kumiliki
In order to possess,
unatakiwa ufanye nini?
what are you supposed to do?
Ngoja nikwambie,
Let me tell you something.
kuna vitu vitatu
There are three things
ambavyo ndiyo chanzo cha baraka za kiungu.
which are the sources of spiritual blessing.
Kuna mambo matatu ambayo ndiyo chanzo cha baraka za kiungu.
There are three things which are sources of godly blessing.
Hakuna baraka ambayo inaweza ikapatikana
There is no blessing which can be obtained
kutoka kokote isipokuwa kwenye vyanzo hivyo vitatu.
from anywhere except from those three sources.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sasa nataka unielewe vizuri.
I want you to understand
Haya mambo matatu ambayo nakwenda kuyafundisha yatafanya upate baraka za kiungu.
these three things which I'm going to teach about. It will make you to have blessing, divine blessing.
Sasa hizo baraka za kiungu zitakufanya uweze kumiliki.
So those divine blessings, it will cause you to reign.
Mtu mwenye uwezo wa kumiliki
A person who is capable of possessing,
ni yule ambaye ana baraka za nini? Bwana asifiwe sana. Yaani mtu ambaye anaweza akamiliki
a person who can possess,
ni mtu ambaye ana baraka za kiungu.
is a person who have a divine blessing.
Hapa nazungumzia baraka zinazotoka kwa Mungu.
I'm talking about blessing which comes from the Lord.
Nilisema Jumatano,
I said on Tuesday, Wednesday,
hatua ya kwanza ya mtu kumiliki
the first step of someone to possess,
lazima amjue Mungu.
he must know God.
Lazima amjue Mungu anayemwabudu.
He must know God, whom he worships.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Mungu tuliye naye, Mungu tunayemwabudu ana kila kitu, ana uwezo.
The God whom we have, the God whom we worship, has each and everything, is capable.
Unajua, binafsi mimi sasa hivi namshangaa Mungu.
I wonder God now.
Kuna mambo yanatokea mpaka anasema kumbe hivi Mungu pia anafanya.
There are some things which happen,
Lakini zamani
but some days ago,
nilikuwa sijui kama anafanyeje, anafanya.
I never knew if we died.
Yawezekana hata wewe uko mahali hapo umempa nafasi ndogo Mungu.
Even you were here, you have given him a small chance.
Kwa nini haumiliki?
Why you are not possessed?
Sababu Mungu umempa nafasi ndogo.
Because you have given him a small chance.
Nilisema hivi, mtu anayejua ana Mungu
I said that a person who knows that he have God
hana hofu.
is fearless.
Yaani moyoni mwake hana wasiwasi.
In his heart there is no anxious.
Na usipokuwa na wasiwasi
And if you lack fear, you will have great faith.
unakuwa na imani kubwa. Manake Mungu akikwambia jambo fulani utalifuata kwa sababu unamwamini.
When God tell you something, you will follow it because you trust in Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Mtu anayemwamini Mungu huwa haangalii mazingira, anafuata kile ambacho Mungu
A person who trusts God does not look the circumstances. He follows what God
amefanyeje, amesema.
has said.
Anapokuambia, kwa mfano Mungu ametuambia tujenge kanisa,
For example, God has told us to build a church.
hutakiwi kuangalia hali.
You should not look at the condition.
Wewe unatakiwa ufanye kwa sababu Mungu amesema.
You have to do because God has said.
Hautakiwi kuangalia mfuko wako una shilingi ngapi.
You're not supposed to look on your pocket.
Wewe unatakiwa ufanye kwa sababu Mungu amefanyeje.
You are supposed to do because God has said.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Mungu ukimjua Mungu mema yanakujia.
If you know God, the grace will come upon you.
Tukasoma Biblia kasema tena umjue Mungu,
You read the Bible, but know God.
Utakapomjua Mungu ndiyo mema yatakapo.
Once you know Him, is when goodness will come upon you.
Kwa hiyo mema yanakuja pale ambapo ukijua Mungu unayemwabudu.
So goodness comes to you when you know the God whom you worship.
Lakini kama humjui Mungu unayemwabudu, mema hayatakujia.
But if you don't know the God whom you worship, goodness shall not come upon you.
Zamani nilikuwa najua ili niweze kumfungua mtu
Some days God knew, in order to raise someone,
natakiwa kumwekea mikono,
I'm supposed to lay my hands on him
niweke Baba katika jina la Yesu.
and say, Father, in the name of Jesus.
Lakini Mungu hafanyi hivyo.
But God never do that.
Kwa neno lake ukiamka umebarikiwa,
By His word, once you own that you are blessed, he will be blessed.
anakuwa amebarikiwa. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani Mungu anaweza, unamoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Mimi nilikuwa najua hivi, Jamani, ili pepo litoke eti lazima lianguke,
I knew that in order demons to come out, someone must fall down, which is not right.
kitu ambacho sio sahihi. Kwenye sifa unaweza ukasifu pepo likatoka lenyewe bila hata mtu kuanguka.
And you can praise, and the demons disappear by itself.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Watu wanajua ili ugonjwa utoke
In order sickness to come out, that you must lay your hands on him.
lazima mtu awekee mkono. Juma Alhamisi nienda mahala fulani,
On Thursday, I went somewhere.
Mungu akanifundisha kitu.
God showed me something.
Yule mtumishi wa Mungu,
That servant of God,
wakati wagonjwa wanakuja mbele,
when sick people came forth, he was not praying.
alikuwa haombi, anamwangalia mtu,
He looked somewhere.
anasema unaumwa nini?
What are you suffering from?
Sema naumwa hapa.
I'm suffering here.
Ananyosha mkono tu hivi, anasema kwa jina la Yesu
He laid his hands. He said, by the name of Jesus, it is finished, you are delivered.
imeisha, umefunguliwa. Simple.
Simple.
Sasa unajua kuna wakati sisi walokole tuliozoea mtu paka akandamizwe ndio uponyaji utokee.
There is time we use someone to be tested, and then healing will happen.
Unashangaa imekuwaje?
You wonder, how is it?
Na kweli yule mtu anasema nimepona.
He said that he is healed.
Kuna mama mmoja alikuja,
There is one new woman came.
alikuwa hawezi kukunja viganja hivi,
He was not able
yaani hawezi kukunja ngumi.
to fold his finger.
Na kweli aliponyosha mikono hivi,
And the truth, as he folded his hands,
analazimisha, hawezi.
he was forcing.
Akasema nimeomba.
He said, I'm praying, I've prayed.
Yule mtumishi wa Mungu akamwangalia,
That servant of God looked at her.
hata hakusema mambo mengi, akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa.
He didn't say a lot of things. He said, by the name of Jesus, you are delivered.
Kumsogelea, alikuwa amekaa mbali, akasema kwa jina la Yesu umefunguliwa.
He never came close to her. He stayed away from her. He said, by the name of Jesus, you are delivered.
Yeye si muda mrefu akamwambia kunja ngumi yako,
She said, you fold your finger.
akakunja ngumi.
She folded his finger.
Akasema mbona nimefanya rahisi? Unajua kwa nini?
You know why?
Yule mtumishi wa Mungu amejua Mungu anafanyeje kazi.
That servant of God has known how God works.
Ili umiliki lazima umfahamu Mungu ya kwamba anaweza kufanya jambo lolote.
In order to possess, you must know God, that he is able to do anything.
Huu ulimwengu wa roho
This from the realm of the spirit.
ukitoa maelekezo fulani,
If you give a certain instructions,
kama una nguvu katika ulimwengu wa roho
if you have power in the realm of the spirit, it will be done.
inatendeka. Bwana sana. Haleluya. Haleluya. Mungu akaniambia jambo moja.
God told me one thing.
Akaniambia jambo moja.
He told me one thing.
Kana neema hiyo nimekupatia.
He told me, that grace I have given you.
Hiyo mtashuhudia katika jina la Yesu.
So you will testify in the name of Jesus.
Mtashuhudia katika
You will be witness in the name of the grace
neema. Mungu hugawa kwa watu.
God gives to people.
Mungu, Yesu aweza akashuka akafanya, anatumia watu ambao wako tayari kutumika.
Jesus cannot come down. He uses people who are ready to be.
Hata wewe ukiwa tayari kutumika, Yesu anaweza akakutumia.
If you are ready to minister, God can use you.
Ni wewe tu kuwa tayari.
It's your willingness.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kumiliki, lazima ujue Mungu unayemtumikia na kumwabudu
So the first step of possessing, you must know God, whom you serve and worship.
anataka nini.
What does he want?
Unaelewa?
Do you understand?
Usipojua Mungu unayemtumikia anataka nini, utapata shida.
If you're not able to understand what does he want, you will be in trouble.
Kwa ili ufanikiwe, lazima ujue Mungu unayemtumikia anataka nini.
In order to prosper, you must know the God whom you serve. What does he want?
Na ili akubariki,
In order him to bless you, what are you supposed to do?
unatakiwa ufanye nini? Sasa naenda kufundisha mambo matatu ya msingi.
Now, I'm going to teach you very important three things.
Haya yatakusaidia kwenye safari yako ya wokovu.
This will help you in your salvation journey.
Ili umiliki, unatakiwa ufanye nini?
In order to possess, what are you supposed to do?
Kama ufanye haya mambo,
If you're not doing those things, forget godly blessings.
au baraka za kimungu. Jambo la kwanza, mtu yoyote
The first thing, any person
ambaye anamheshimu na kumjali baba yake mzazi,
who honors and take care of is his parent father,
baba yake mzazi, siongelei wa kiroho,
his father. I'm not speaking about the spiritual father.
nazungumzia baba yake mzazi.
I'm talking about the fresh father.
huyo baraka za kiungu lazima azipate.
that godly blessing will come upon him.
Niliwaambia kitu kimoja
I told you one thing.
wakati Mungu anafundisha kwa habari ya wanaume.
When God taught me about manhood,
Sasa hivi wanaume wamekuwa sio wanaume,
now men are not men,
na wamama wamekubali wanaume wasio wanaume.
and the women have allowed the men not to be men.
Yaani wanawake wamekubali wanaume wasiwe.
The women have agreed.
Sasa hivi wanaume wanadharaulika kwenye familia zao.
Now men are dishonored in their family.
Sasa hivi wanaume wanachukuliwa ovyo kwenye familia zao.
Nowadays, men are not dishonored.
Kwa hiyo nafasi ya baba imeondoka.
So the position of father has gone away.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you one thing.
Ili uweze kumiliki,
In order to possess,
hakikisha unamheshimu baba yako mzazi.
make sure that you honor your father, your father, no matter what he did.
Haijalishi alikutendea nini. Milango mingi inafungwa
Many doors are closed
pale ambapo hatuwaheshimu baba
when we don't honor our father,
waliotuzaa. Haijalishi ni mchawi.
no matter what.
Wewe ukiwa kwenye maombi, pambana na roho ya uchawi ya baba yako.
If you're in prayer,
Ila ukiwa mwilini, mpende baba yako.
fight with but when you're in the flesh, love your father.
Hivi unanielewa? Wangapi wananielewa?
How many do they understand?
Si ni mchawi?
Is a sorcerer.
Uchawi wake pambanao kanisani. Simama sema katika jina la Yesu, ninapiga roho za kichawi, uchawi wa ukoo, uchawi, pambana. Ila ukirudi nyumbani usimchukie baba yako.
Once you come home, do not hate your father.
Baraka za kiungu
The divine blessings is found
zinapatikana pale ambapo utaheshimu baba yako,
when you honor your father.
utamjali.
You will take care of him.
Ngoja nikwambie, fanya mambo yote
Let me tell you something. Do all things,
ila baba yako asiwe na huzuni kwa ajili yako.
but your father, let her not be in grief because of you.
I assure, sijui niseme kwa Kiswahili, na kuhakikishia hautafanikiwa.
I assure you, you will prosper not,
Hata kama unafungaga,
even if you fast a lot,
hata kama unatoa mapepo,
even if you cast out demons, you will not prosper.
hautafanikiwa. Baraka za kiungu.
The divine blessings.
Unajua, moja nikwambie hivi,
You know, let me tell you this.
zipo baraka ambazo Mungu huziachilia
There is some blessings which God releases,
toka moja kwa moja kwa baba.
which comes from Father.
Ndio maana sasa hivi shetani alichokifanya, wababa wanasiginwa,
And that's why the devil, what he has done, fathers are being put down.
hawana amani.
They are peaceless.
Yaani wamama mnasimamisha masikio, msimsaidie baba yenu.
Do not help your father.
Unawapa watoto wako wasifanikiwe. Kwa ili uweze kumiliki, mtumishi wa Mungu, hakikisha unampenda baba yako.
In order to possess, make sure that you love your father.
Haijalishi amekukosea, haijalishi ni Pilato.
No matter what has he done to you.
Kuna baba wengine ni mapilato. Wangapi baba zao ni Pilato? Na Pilato anasulubisha tu. Akirudi nyumbani familia nzima ndani. Hamna mtu ukikohoa unajiziba. Hata kama baba yako namna hiyo, ukimjali kuna baraka utazipata.
If you take care of him, there is some blessings you will have.
Haya mambo
These things.
ndio maana watu wengi hawafanikiwi.
And that's why many people are not prospering.
Na sisi wazazi,
And the we parents,
changamoto kubwa
the great challenge,
tunasema,
we use it to tell our children
tunawaambia watoto wetu waheshimu baba zao au wasiwasaidie. Baraka za kiungu zinakuja kwa mtu anayemheshimu baba yake.
the divine blessings are coming to someone who respects his father.
Niwaambie mama, jamani, hata kama baba atakuja nyumbani amelewa,
Let me tell you, mothers, even if your father will come at home drunk,
anajikojolea, hakikisha watoto wako
make sure your children, they honor their father.
wamheshimu baba yao. Hata kama baba yao hachangii chochote kwenye familia,
Even if her father is not contributing anything,
yaani hana hela, yeye wewe ndio unapambana, unahudumia familia yako.
you are fighting to serve for the family.
Hakikisha watoto wako
Make sure your children,
unawaambia baba ametununulia,
you tell them the father has served for us.
watampenda baba yao na watafanikiwa.
They will love their father and they will prosper.
Baraka za kiungu
The divine blessings are found from Father.
zinapatikana kutoka kwa baba.
Kuna connection kubwa kati ya Mungu aliye juu na baba.
There is a great connection between the God who is above and Father.
Na ndio maana sasa hivi shetani
And that's why the devil now
anawanyang'anya wanaume utawala.
has robbed the man the reigning.
Na ndio maana sasa hivi shetani anaingiza ajenda za ushoga ili kuwaondoa wanaume kwenye utawala.
And that's why the devil has entered
Ushe kusikia eti mwanamke amebadilisha amekuwa mwanaume, ila utasikia mwanaume ndio amekuwa nani? Wapo wanatembea mwanaume kabisa. Kuna mwanaume mmoja juzi alikuwa anamchapa anajiita Loveness. Kumbe anaitwa nani? Jina lake alikuwa na jina fulani nzuri kabisa. Ila sasa hivi anaitwa Love. Unamuuliza unaitwa nani? Naitwa Love. Wewe mwanaume, wanamchapa viboko. Kwa nini? Shetani, ajenda za ushoga ni kuhakikisha wanaondoa ule utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu upo kwa mwanaume. Amen.
the glory of God is upon me.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you something.
Usishabikie
Do not
ajenda za ushoga, kwa sababu inamtoa mwanaume kwa nafasi yake. Na sasa hivi wamekuja, sasa hivi hawa watu wanasema 50 kwa 50. Sasa hivi mwanaume amepigwa chini. Yaani sasa hivi sheria zote zinamkandamiza mwanaume mpaka shingo sasa hivi inataka kukatika hivi. Bwana asifiwe sana. Yaani mwanaume kila sehemu anasemwa.
pray.
Kwa nini? Hapo watoto, hata wewe hapo, wewe hapa mzee, unamwona mzee wako hafai, si ndio? Haeleweki. Kwa nini mimi hakunisomesha? Mpende baba yako.
Love your father.
Baraka za kiungu
The divine blessings
huwa zinapatikana kwa baba aliyekuzaa.
are found from Father.
Hapa nazungumzia baba aliye,
Who I'm talking about your father,
sizungumzii baba wa kiroho please.
not your spiritual father.
Nazungumzia baba aliyekuzaa.
I'm talking about the flesh father.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa watumishi?
How many do they understand?
Mimi nafundisha ili umiliki. Sasa kama vinakukamata utajua, ila ili umiliki. Yaani unajua kuna mchungaji, mimi siwezi nikaenda wewe unavyotaka, naenda vile Mungu anavyo. Kwa mchungaji yeye kagaa, mimi naenda vile Mungu anavyo, sio wewe unavyo. Sababu nikifuata unavyotaka sitaenda kokote. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Baba yako
Your father,
mjali, mheshimu.
take care of him. Honor him.
Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu.
I was listening to the testimony of one man of God.
Ushuhuda ukanigusa.
This testimony touched me a lot.
Wakati wako darasa la 3,
When they were in standard 3, their father,
baba yao mzazi akaondoka. Lakini kabla hajaondoka
but before leaving,
akachoma nguo zote za kuwanunulia watoto.
he burnt all the clothes which he had.
Yaani akaondoka wote mwe uchi, yani msipate nguo yoyote. Akachukua nguo akachoma.
He took the clothes and they burnt them.
Akachukua vitu vyote ambavyo kununua pale kwa mama yao.
Took everything which has bought
Akajaribu.
and they destroyed them all.
Wakati huyo mtumishi wa Mungu alikuwa darasa la 3,
When that servant of God was in standard 3,
baba alifanya uharibifu wa ajabu, akasema nyie sio watoto wangu, kwenda.
the father did the he said, "You are not my children."
Akaondoka akaenda kuoa mke mwingine.
He went and married another woman.
Yule mtumishi alikuwa na ndugu zake wawili, ambaye kaka yake na dada yake.
That servant of God had,
Kaka yake na dada yake wakambeba baba yao.
they took their father.
Mtumishi anasema Mungu alimwambia msamee baba yako, kwa sababu zipo baraka utakazozipata kwa baba yako.
The servant said, God told him, "Forgive your father, because there is a blessing you will have from your father."
Akaendelea
He continued in life.
na maisha. Toka akiwa darasa la 3 amekuja kukutana baba yake akiwa form 6.
From when he was in standard 3, he met with his father when he was in form 6.
Ni miaka mingapi hapo? Zaidi ya 10, ni 10. 4 jumlisha 6 ni ngapi? Ni 10.
Almost 10 years.
Baada ya kukutana naye, mtumishi akaenda chuo.
After meeting with him, the servant went to the college.
Alipoenda chuo,
When he went to the college,
dada yake akaugua ugonjwa wa moyo.
his sister suffered from a heart attack.
Akaenda kumwangalia dada yake.
He went to look for her sister.
Akamwambia, akamsemesha,
God told him,
dada yako apone,
in order your sister to be healed, he's supposed to forgive.
anatakiwa amsamee nani? Baba yake. Akamsamehe. Pona pale pale ugonjwa wa moyo. Sikia nikwambie,
He was cured that one. Let me tell you,
Kwa sababu anajua hili somo,
Because he knew this lesson,
baba yake akaishiwa nguvu.
his father.
Ameshazaa watoto. Unajua kuna watoto wa uzeeni. Amezaa watoto hawezi kuwahudumia tena, kuwasomesha. Leo hii yule mtumishi wa Mungu anasomesha watoto wa baba yake wa mke.
Today, that's everything.
Ila ukikumbuka namna ambavyo alivyochoma nguo zao, utamsaidia mtu namna hiyo?
If you remember the way she bent their clothes, will you help a person of that kind?
Utamsaidia?
Will you help?
Hauwezi ukamsaidia.
You cannot.
Heshimu baba yako.
Honor your father.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mjali baba yako.
Take care of him.
Wale ambao walikuwa wanasema hii somo nilifundishaga likawa mjadala, watu wanasema haiwezekani.
I told this lesson.
Rudi kwa Mungu ameniambia nikwambie, anza kumjali baba yako.
God has told me, start take care of him.
Haijalishi amekosea, haijalishi alikuumiza, rudi kwa baba, anza kumjali.
No matter what's wrong has he done, no matter how hard, go back to your father. Start take care of him.
Hata kama huna hela, tumie buku baba la vocha.
Even if you don't have money, send to him even you.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ngoja niwaambie kitu.
Let me tell you one thing.
Siku moja baba alinipigia simu
One day, my father called me.
minigi kwa habari ya Yesu.
He never believed about Jesus.
Yeye anaamini kwa habari ya waganga.
He believed about witch doctors.
Kuna kauli moja alinitamkia.
There is a speech he spoke that my son,
Akasema, mwanangu, huwa nakufuatilia kwenye Facebook.
I used to see on Facebook.
Nimefurahi na huduma yako.
I'm very happy of your ministry.
Uendelee mbele.
Continue.
Endelea hivyo hivyo, usiache. Hivi unanielewa?
Keep moving. Do not quit.
Baba anapotamka kauli hiyo,
When the father speaks that speech, the hand of the Lord will be.
mkono wa Mungu unakuwa juu. Toka alipozungumza kauli hiyo,
From when he spoke that speech,
ninaona wepesi kwenye huduma.
I see lightness in ministry.
Situmii tena nguvu kwenye huduma.
I'm not using a lot of energy.
Na ndio maana Yesu ameachilia hata neema ya kutembea na mimi.
And that's why Jesus has really even the grace to work with me.
Kwa nini?
Why?
Baraka za baba.
Because the blessing of my father.
Walokole
The Christians, we forget our fathers, and then we expect to be blessed.
tunawasahau baba zetu, alafu tunategemea tubarikiwe. Tegemea laana.
Expecting curse.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Shida ni kwamba watu hawataki kuambia ukweli.
The problem is that you are not willing to be taught the truth.
Tegemea laana.
Expecting the curse.
Baba Isaka alibarikiwa na baba yake.
Father, Isaac was blessed by his father.
Yakobo alibarikiwa na baba yake.
Jacob was blessed by his father.
Yakobo pia huyo huyo aliwabariki watoto wake.
Jacob blessed his sons.
Ni kanuni ya kibiblia.
It is a spiritual principle.
Na ndio maana sikiliza, kulikuwa kuna uwezekano
And that's why, listen, there was a possibility of God.
wa Mungu, nisikilize vizuri, kulikuwa kuna uwezekano wa Mungu kutafuta mwanamke bikira asiyekuwa na mahusiano.
Listen carefully. There was a possibility for God to seek for a virgin who has never had a relationship
Unanielewa? Alafu akaweka Yesu pale, alafu mtoto akazaliwa na asiwe na baba, na akamkataza ule binti akamwambia usiolewe na mwanaume yoyote.
and put Jesus inside, and the son could be born.
Mungu alichokuwa anatafuta, kwa nini alimtafuta mwanamke mwenye mchumba ili Yesu awe na baba
What God was looking for, why did he find another woman? In order Jesus to have a father, a fresh father.
wa kimwili? Kuna baraka za kuwa na baba, ni kanuni za kiroho.
There is a blessing of having a father. It is a spiritual principle.
Hauwezi ukastawi kama baba yako
You cannot prosper if your father,
unamwacha.
you are forsaken.
Bwana asifiwe sana. Hata kama akiwa mchawi ni baba.
Praise Jesus. Even if he's a sorcerer, he is a father.
Hata kama alikuwa mwehu ni baba.
Even if he's a mad, he is a father.
Hata kama alikuwa mlevi ni nani?
Even if he was a drunk, he is a father.
Uchawi tunadili nao katika ulimwengu wa roho.
Witchcraft we are dealing it in the realm of the spirit.
Huwezi ukadili na uchawi kimwili.
You can
Unajua kuna watu wanachukia baba zao eti kwa sababu ni wachawi. Tunadili nao kimwili, kiroho. Tunahama katika ulimwengu wa roho, unaenda kunadili na baba yako kiroho, alafu kimwili yuko kwao. Unamtandika kiroho, unamtandika. Ukija kimwili, baba zawadi hapo. Sasa wewe, yani kimwili unamtandika, kiroho unamtandika. Sasa kiroho wewe kapigana na uchawi. Ngoja nikwambie, kwa sababu uchawi
let me tell you something.
Witchcraft, it is a spirit.
ni roho. Ngoja nikuelezee uelewe.
Let me tell you and understand.
Kila tabia ambayo iko nyuma ya mtu,
Every character which is behind someone, which is behind someone, it is a spirit.
ambayo iko nyuma ya nani? Ni roho. Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukiona mtu ana tabia fulani,
If you see someone has a certain character, whether it is a killing people, whether it is a fornication character,
iwe ya kuua mtu, iwe ya uzinzi, iwe tabia yoyote, nyuma yake kuna roho.
any character, behind of it, there is a spirit.
Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa?
Praise Jesus. How many do they understand?
Mnaelewa?
Do you understand?
Jambo la pili,
The second thing,
nimesema baraka zinaanza kupitia kwa nani?
I've said the blessing comes from
Kwa nani? Jambo la pili,
the second.
baraka kutoka waliobarikiwa.
The blessings comes from the blessed one.
Yaani hauwezi ukawa hujabarikiwa
You cannot be blessed and then you bless other people.
alafu wabariki wengine. Mtu anaweza kubariki wengine
The person who can bless others is a blessed one.
ni yule aliyebarikiwa. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Baraka zinatoka kwa waliobarikiwa.
Blessings comes to blessing.
Hapa nazungumzia hata neema.
I'm talking even grace.
Ukitaka ufike mbali kwenye huduma, tafuta mtu aliyefika mbali kwenye huduma,
If you want to go far to the ministry, find a person who is far.
nyenyekea chini yake, umheshimu.
Humble under him. Honor him.
Bwana asifiwe sana.
Praise him.
Ukitaka kufanikiwa kibiashara, tafuta mtu aliyefanikiwa kibiashara, nyenyekea chini yake, umheshimu.
If you want to prosper financially, humble before him and honor him.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Hakuna kitu kizuri kama kupokea baraka kwa mtu aliyefanikiwa.
There is nothing good than to receive blessing from a blessing.
Unajua watu wanafikiria kwamba tunahitaji kupata kwa matajiri
There are some people who think that we need to get from riches in order to get a blessing.
ili upate baraka. Hebu nenda kamfurahishe tajiri, ndani ya muda mfupi umefanikiwa. Hiyo ndio mindset walioko watu wengi ambao wana mindset ya kimaskini, huwa wanataka kupata vitu kwa matajiri ila sio kuwabariki.
They want to get something from rich people, but not to bless them.
Kanuni ya kiroho,
The spiritual principle, blessings.
baraka huwa shared. Nikisema shared Kiswahili inaambukizwa. Yaani ukiona mtu amefanikiwa,
If you see someone is prosperous,
hakikisha yule unaziteka baraka kutoka kwa yule mtu aliyefanikiwa.
make sure that you take the from that person who is blessed.
Bwana sifa. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Kama utakuwa na mindset, hebu nisomee Mwanzo 12:3.
If you have the mindset, read Genesis.
Mchungaji anaongea bila kusoma fungu. Soma 12:3. Nisomee hapo afu niendelee.
Inasema, nami nitawabariki wakubarikiwa,
Mungu anamwambia Ibrahim, nami nitawabariki wakuu.
barikiwa, naye akulaanie nitamlaani,
Naye akulaanie nitamlaani.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Hii inamaanisha mtu aliyebarikiwa ana uwezo wa kumbariki mwenzake.
This means that a blessed person can bless another one, a rich person.
Mtu tajiri. Ndio maana anasema hivi, ukitembea na tajiri ndani ya miaka 5 utakuwa tajiri.
And that's why they used to say, if you walk with the rich person, within 5 years, you will become rich.
Ukiona unatembea na tajiri halafu unamuibia
If you see you are walking with the rich and you are stealing from him
eti utajirike kupitia yeye,
in order to be rich through him, know that you are digging a hole of poverty.
jua unajichimbia shimo la umaskini. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie hivi, ukiwa na ile akili ya kwamba nafanya na huyu hapa nimuibie, unajitengenezea umaskini.
Let me tell you, if you have the mindset, you are recreating poverty.
Hauwezi ukamiliki.
You cannot possess.
Unakutana na watu wenye uwezo waliobarikiwa, unataka wanyonye, ni ngumu sana.
You meet with the able people who are blessed. You want to, it is very impossible.
Kuna wakati ujiandae, nenda akambariki mtu aliyebarikiwa.
There is a time you must get there. Bless a blessed one.
Yule mtu aliyebarikiwa akisema umebarikiwa, barikiwe, na unabarikiwa.
A blessed one that you are blessed, you will be blessed also.
Sasa wewe huna kitu, unataka uwape watu, watu wakupe, wewe useme ubarikiwe, anabarikiwa kutoka wapi?
You have nothing. You want to give.
Labda huyu mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa aende kama charity kurudisha kwa Mungu, ila sio wewe umbariki. Mnanielewa? Ah, mnielewi. Mnanielewa?
Do you understand?
Ikiwa charity nitaenda kwa watoto yatima nitatoa, lakini kama unataka baraka ya wifi, naweza nikaja kwa mchungaji Judika na mchele kilo 2, anacho.
I get it.
Sema Baba ubarikiwe, nimepokea ile neema.
I have received that grace.
Ndio namna ya kuiba.
That is how
Neema za watu zinaibiwa kwa staili hiyo.
the grace of people are robbed by that way.
Bwana asifiwe. Mimi nikitaka kuiba neema ya mtu naenda na anampa hela. Anaambia ubarikiwe na mimi nabarikiwa. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Maana yake neema sio unaiba yote, yaani kwamba inakuwa shared kama wifi. Yaani maana yake jamani, mshashare kwa kutumia ile nini ni Bluetooth wimbo. Si unabaki huku unabaki na kule unaenda. Ndio neema.
That is how the grace is.
Sasa hapa watu wengi unakuta umeajiriwa na tajiri.
Many people, you are hired.
Unaanza kumwambia na mimi nitapata tu.
Yourself tell him, I will get.
Unamuona hafai yule tajiri. Ngoja nikwambie hivi, hautapata ng'o kwa sababu baraka huwa zinakuwa shared
Let me tell you, you will not get, because the blessings are shared.
kama wifi. Ukiheshimu unapokea, usipoheshimu unapata laana.
If you honor, you not honor, you will get a curse.
Unanielewa?
Do you understand?
Unajua kuna watu wananishangaa mimi hapa.
There are some people, they wonder
Kwa nini hawa watu nimeamua kuwarelease, kuwatoa kwenye madhabahu.
why I decided to release them on the altar.
Kuna mtu anasema mchungaji, labda ungewarelease kimya kimya. Nimwarelease wasipate laana. Hivi unanielewa? Umenielewa? Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya. Yaani wakafanikiwe.
So that they may prosper.
Yaani kule wanapoenda wasiwe na kizuizi chochote. Sababu nisipowarelease kama wa anoint kwenye madhabahu, alafu nisijawarelease kwenye madhabahu, na siwezi nikaenda nikawarelease kanisani kwao kule, kwa sababu kule nitavuruga kanisa.
Let them not.
Unaelewa watumishi wa Mungu? Wanareleasiwa ili wafanikiwe. Ngoja nikwambie hivi, unapoheshimu mtu aliyebarikiwa, umebarikiwa.
Let me tell you this. When you honor a blessed person, you are blessed.
Wangapi wananielewa?
How many do they understand?
Mimi natolea mfano.
Let me give an example.
Babangu wa kiroho mimi
My spiritual father
ana kanisa kubwa, anatakiwa atusapoti hapa,
has a great church. He is supposed to support us because he can stand on his church.
kwa sababu yeye anaweza akasimama pale kanisani kwake, leteni kila mmoja 50,000 50,000 hapa tumpe mtumishi wa Mungu, ana uwezo.
He is able.
Kanisa hili kaisha, lakini
But
mimi ndio natumaga kwa sababu nataka ile neema.
I'm the one I use it to see because I need that grace.
Mimi ndio natoa
I'm the one I give in order to receive that grace.
ili anipe ile neema. Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord Jesus.
Kwa sababu tunachukua baraka. Nataka nifundishe hii siri tu.
We get a blessing.
Ukitaka kuwa mtu fulani,
If you want to be somebody,
mtumikie yule mtu.
serve that someone.
Haleluya. Unanielewa? Wafuatilie hawa wote. Mtu yoyote aliyebarikiwa kwenye biashara
Any blessed person in business, he served for someone.
alimtumikia mtu, amefanikiwa, na ndio wanafanyaga watu ambao hawajaokoka.
And that's how they rich people who are not born again.
Unakuta anaenda ni mahala fulani anakaa kwenye studio. Kuna watu wanasema nilikaa studio miaka 4, baadaye anakuwa msanii mkubwa.
Even
Kwa nini? Alimtumikia kwa uaminifu, kwa baraka.
he served faithfully.
Yaani ulimwengu wa roho una support, unaachilia baraka kwake. Kwa sababu baraka inapatikana kwa mtu aliyebarikiwa.
Because the blessing is found to blessed person.
Shida ya watu wengi, kinachowaponza ni ile jeuri.
The problem of many people
Atalifanya nini? Wewe sio Mungu. Ndio sio Mungu, lakini yule anaweza kukubariki. Ni kweli sio Mungu, ila anaweza akakubadilisha, akakuinua.
is true that is not good, but you can help you.
Sasa wewe umefika pale, badala ya kupata baraka unasema yule ndio anatakiwa atoe kuliko wote anatakiwa atoe. Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mgeukie jirani yako mwambie hivi, jirani, jifunze kuchukua baraka kutoka kwa watu kwa kuwabariki.
Turn it to your neighbor, tell him that, neighbor, learn to get blessings by blessing them.
Makanisani hapa tumekaa
We are in the church here.
tukisema jamani changizo laki laki, unashangaa watu wanageuza nyuma kwa tajiri. Hizo roho sema shindwa katika jina la Yesu.
They defeated in the name of Jesus.
Kwa nini usisimame useme ninatoa 200,000? Watu wanashangaa. Na huyu pale ndio unachukua baraka. Baraka zinakuja kama wifi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yaani mna share.
You just sharing.
Hivi unajua kwa nini wenye navyo wanaendelea kupata? Kwa sababu wanajua namna ya kuconnect.
Na mtu yoyote ambaye hajui namna ya kuconnect,
Any person who does not know how to connect,
hajui namna ya kujiambatanisha, hawezi akapokea baraka.
he don't know how to He cannot be.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hizi ni kanuni za kiungu.
These are spiritual
Baraka zinatoka kwa wale Waliobarikiwa.
blessings. From the blessed.
Wewe ambaye hujabarikiwa, kama sio mzazi wake, huwezi kumbariki mtu wewe.
You who are not blessed.
Mnanielewa?
Do you understand?
Mmenielewa?
Do you understand?
Watumishi, mnanielewa? Yaani maana yake inabidi hapa tuamke, uanze kuamka, uanze kubariki watu.
Start to bless people.
Automatically mtu aliyebarikiwa akifurahi, na wewe umebarikiwa.
When a blessed person you are blessed also.
Lakini asipofurahi, ujue huna chochote.
If you will not rejoice, you have nothing.
Yaani kuna watu wanapigana na watu waliotajirika.
Yeah?
Na mimi nitafika. Umenizidi nini? Na mimi nitafikaga. Mpaka leo mwaka wa 10 hujafika, na ufiki na utafika mpaka utakapojua kuheshimu waliobarikiwa. Bwana asifiwe. I assure you, kama mtu anabisha hii kanuni, aendelee kuwadharau waliobarikiwa.
Praise Jesus.
Haufiki ng'o, hata kama ukiomba. Ufiki. Heshimu waliobarikiwa.
Honor the blessed one.
Umeajiriwa kwa bosi wako, unamuona kwa sababu ni nani, unamdharau. Mimi mwenyewe na akili. Hautafika mpaka pale ambapo utamheshimu, ili na wewe ukikaa kwenye nafasi ile wa kuheshimu. Unanielewa?
Do you understand it?
Hauwezi kufika.
You cannot go anywhere.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Aliyebarikiwa amebarikiwa tu.
A blessed,
Hauwezi ukamrudisha nyuma.
you cannot cause him to slow down.
Ndio maana niwafundisha kitu kimoja.
That's why I taught you one thing.
Kuna haya masuala ya maisha, ukijua kanuni umeenda.
In this life, you know the principle, you have got a principle.
Sasa Watanzania wengi akienda kwa tajiri anaanza kumnyonya.
Many Tanzanians, if you go to a rich person,
Kanunue mafuta ya petroli. Petroli sasa hivi mpande 5,000 5,000 kwa sababu tajiri hapitaki labda kwenye sheli. Anasema sawa, unampiga. Huo ni umaskini unajitengenezea. Nikwambie hivi, kuna fundi mmoja anatolea mfano leo tena.
I told you this.
Alikuwa anaitwa fundi yule, mimi nilikuwa kibarua wake kipindi hicho nafanya kazi za ujenzi. Nilikuwa kibarua. Yule fundi alikuwa anaiba simenti yule.
He used it to steal.
Anaiba.
He used it to steal.
Yaani mkiwa mnachanganya hivi, yaani anawaambia peleka mfuko kwa jirani pale, mnabeba pale juu. Mimi mwenyewe nilikuwa nabebaga, napeleka kwa jirani. Tunaendelea kuchanganya pale. Bosi akija anasema tume mifuko hapa ilikuwa ni 10 na tumetumia mifuko 27, tunachanganya ili unajua hii nyumba lazima iwe vizuri. Tunachanganya 15 kwa mfuko. Kumbe kwa mnapiga 30 kwa mfuko. Anaiba. Na yeye bosi haelewi ratio kwa sababu ikisha changanya iko pale huwezi ukaelewa ratio. Ah, sawa, unajua nataka nikutolee kitu. Mafundi, niamini mimi nakutolea kitu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuamini ameiba. Leo hii ni fukara, hajawahi kutajirika. Kwa sababu alikuwa anaibia waliobarikiwa. Ukitaka kufanikiwa, kuwa mwaminifu kwa mtu aliyebarikiwa.
If you want to be blessed, be faithful to a blessed person.
Mwaminifu.
Be faithful.
Amebarikiwa, amebarikiwa. Kuwa mwaminifu.
Be a faithful.
Kwa 500 change. Hata imebaki 50. Unajua kuna unaweza kumtuma mtu anakwambia, baba ilibaki shilingi 100 nikanunua Big G. Yaani Big G hela yako hiyo. Huo sio uaminifu. Rudisha 100 nikwambie chukua Big G. Bwana asifiwe sana. Hiyo 100 niliona kama huna shida nayo. Una uhakika gani mimi sina shida na 100? Sio anakelaga sana mchungaji wewe. Anakula 100 yote. Wewe umepigia hesabu ikija 100 niongezee ninunue afya ya 600. Tayari afya umeikosa. Una change 10,000 tayari kwa sasa. Wewe umekula sasa mchungaji nilikula Big G. Hizo laana. Kila siku uko pale pale. Ni vitu vidogo vidogo. Yaani ni vitu vidogo vidogo lakini vinakupiga shimoni. Ukitaka kumiliki gari,
If you want to possess a car,
heshimu gari.
honor those who
Ukitaka kuwa na huduma kubwa, nawaambia hapa kuna watu wengine ni watumishi. Mheshimu mwenye huduma kubwa. Bwana asifiwe sana.
pray the Lord Jesus.
Yaani kwa mfano mimi siku nikichoka kuwa na baba yangu wa kiroho, nikasema baba yangu nataka nihamishe mnara. Nimuona baba mwingine, lazima nifunge kama nilivyofunga safari kwenda Kahama. Na ndio nitapanda gari nitaenda Kahama, nitaambia baba yangu naona mwisho umefika mimi kwa wewe kunizaa. Kwa hiyo naomba sasa nihamie Kwa nabii Ngwangwangwa wa USA. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Na yeye aniruhusu, haya mwanangu, nenda ukabarikiwe. Eti niko hapa nimejiconnect kwa Ngwangwangwa wa USA na niko huku. Yaani niko Kahama na kwa Ngwangwangwa wa USA. Huwezi ukaheshimu mabwana wawili automatically. Utajikuta tu sasa hivi neema inapungua kwa sababu unapoenda kwa yule yule. Mimi ndio maana page yangu ya Facebook nampost tena baba yangu. Kila siku mbili nampost, baba nafurahi neema yako. Pale navuta mafuta ya kwake. Bwana asifiwe sana. Waliofanikiwa waheshimu. Na mimi nawaambia haya muelewe, ili uweze kupiga hatua, heshimu walio na kubarikiwa. Pokee baraka. Kuna wakati chukua, jamani, angalia tu kanisani, aliyozidi uwezo nani, nataka kuwa kama nani, kama fulani. Beba kilo 2 za mchele. Uko wapi? Unaenda pale. Mnakaa mnapiga naye story. Jamani, jamani, ha jamani, akisema ubarikiwe, yule aliyebarikiwa, umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanielewa watumishi? Au hiyo ni ngumu kumeza? Sikia kama bosi, sijui nini bosi, ni bosi. Yeye ni bosi na ana hela. Wangapi wanachukia mabosi bado wanataba? Ulimchukia lakini tena amenunua gari kali, alikuwaga Corolla, sasa hivi ana V8. Alafu wewe unanyakua, nyakua, nyakua mpaka kanisani. Nyakua, nyakua. Unarudi kwa kila siku. Yule bosi hamna kitu yule. Yule ana roho mbaya, ni kweli ana roho mbaya. Mheshimu nao. Unataka kumiliki kiwanda, anza kumheshimu yule anayemiliki kiwanda, nao utabarikiwa. Unataka kumiliki nyumba, kuwa na heshimu mwenye nyumba. Wewe mwenye nyumba wako unamsema, yani unaimba taarabu naye mwenye nyumba, alafu unataka kujenga. Usiniambie bwana, hata kwetu tunazo nyumba yenyewe ya kwenu ya majasi, unasema unazo. Kwao wanabati, yeye inabati. Unazo wapi? Unamtukana mwenye nyumba, utakaa hivyo hivyo. Ila ukianza kumheshimu mwenye nyumba, Mungu anakupa neema ya kuwa na nyumba yako. Hivi unanielewa? Wangapi wananielewa? Wenye nyumba mnawadharau, akipita pale wewe mwenyewe umeolewa tarabu, alafu pia kanisani ukianza kuomba abudu na machozi yanatoka paka hapa. Mtu akipita hivi ikipitishwa, unajua kuna watu wengine ndio maana kwenye kamera, wakati mwingine kamera ikipitishwa anaenda wasinione, kwa sababu akiniona sasa huyu ameokoka. Heshimu watu mtaani bwana. Yaani ukitaka kumiliki huduma kubwa, heshimu huduma. Wewe nenda heshimu. Mimi juzi nikatoka hapo nikaenda kwa hiyo apostle wa South Africa, nikafika pale, ni mtu wa Mungu anamtumia sana, haja compromise, ni wazee wa kipindi hicho wa zamani, ana neema kubwa. Tena pale nasimama pale nikatoa sadaka yangu, kwa sababu Mungu, na kwa sadaka hii nataka neema hiyo, at least kidogo tu nipate. Bwana asifiwe sana. Mungu anaiachilia. Mgeukie kumwambia usimdharau mtu aliyebarikiwa. Mgeukie mwambie usimdharau aliyebarikiwa. Usimdharau aliyebarikiwa. Aliyebarikiwa barikiwa tu. Aliyebarikiwa na ndio anaachia baraka. Wewe unataka kumiliki nyumba, unafokea kila mwenye nyumba. Mimi nakwambia kama unamtukana mwenye nyumba wako sasa hivi, anza kumtengenezea mazingira ya kusema naye vizuri. Otherwise utakaa kwenye nyumba za kupanga mpaka unakufa. Kwa nini? Mpaka utakapotoa heshima. Yeye hata kama anaongea mabaya juu yako, we mwambie nashukuru mama, niko kwako. Yeye mwenyewe akikaa ndani moyoni mwake anasema pamoja na kwamba mimi ninamfanyia mabaya, hajawahi kunitukana. Mungu mbariki. Hivi unajua moyo wako unaongea? Yaani anaweza usinifanyie kitu. Mama wa nyumba akirudi nyumbani hujamjibu. Wewe mwenyewe wangapi jamani walisha kiamsha, wakaenda nyumbani wakaanza kujisuta wao. Ulikiamsha ila ukienda nyumbani ukaanza nilivyokosea jamani. Ni mimi kweli wangapi? Ila wakati unakiamsha ulikiamsha kweli kweli.
Kuna Mungu anachokiangalia yule wa ndani anasemaje? Wa ndani anasemaje? Ni kweli alikuonea mama mwenye nyumba. Alifanyaje? Alikuonea, ila akitoka atakubariki. Mbariki huyo. Baraka zinapatikana kwa waliobarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you, for the first time, possess my own car.
Kwa mara ya kwanza kumiliki gari la kwangu ni gari la kupewa.
I was given.
Yaani nilipewa gari tu na mtu.
I was given that car by someone.
Aliponipa gari kaanza kuendesha, Nikaconnect upako wa gari.
When he gave me that car, I started to drive.
Mungu akanipa gari.
God gave me a car.
Sasa kama ningedharau gari ingekuwaje?
If I could despise
Yaani wewe unaweza ukamiliki chochote kama utaheshimu neema ya watu.
you can possess anything
Ili umiliki, heshimu watu.
In order to possess,
Ili uwe msanii mkubwa, heshimu wasanii wakubwa, sio kimwangalia unasema, hii, yaani yeye katakuwa mkubwa yule. Amekosea huyu. Huyu analeka. Mimi ningekuwa mimi hapa, ningeshuti hii scene, watu wote wangelia machozi. Nani nikakwambia heshimu aliyekuwa amekuwa. Kuna mtu mmoja kwa anasema, unajua nikamwambia huyu eti mtumishi mmoja ni mkubwa sana. Mkubwa yani yuko Arusha, anaitwa Onesimo. Yule Onesimo anajaza watu. Uwanja watu eti mmoja akasimama akasema, yani ka Onesimo, yani ka Onesimo zamani, ka Onesimo kalikuwa kana kakihubiri, kanahubiri kwenye redio watu hawaelewi. Mimi nashangaa ka Onesimo sasa hivi kanajaza watu. Wewe utaendelea kuwa zero kila siku.